Mambo vipi mtazamaji wa Mawengi TV, na imani uko uliko mambo ni mazuri, na mambo kama ni mazuri basi shukuru Mungu kwa kile ambacho amekuwezesha kukiona, na kama mambo sio mazuri basi jua kwamba kuna siku itakuja mambo yatakuwa ni mazuri. Nikaribishe sana mwanamichezo, tuzungumze na leo tunakuja kuzungumza na afisa habari wa kikosi cha Tabora United ambao tunavyozungumza hivi sasa wako nafasi ya 11 wakiwa na alama zao 11 baada ya kucheza mechi 9. Nafasi hiyo wao wanasema sio nafasi nzuri, lakini hivi karibuni wamekuwa kimya wakiwa kwenye mawindo wakiwa wanajifua katika viwanja vyao vya mazoezi ambavyo vipo hapa Tabora mjini. Naye Pendo Lema, wao wanajipangaje kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Disemba 1 katika dimba la uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora mjini. Mimi ni Benedicto Misana, nyuma ya kamera yupo Karibu Mashaka. Kama nilivyokuambia, ninaye afisa habari na mawasiliano wa kikosi cha Tabora United Pendo Lema, tutakuja kuzungumza naye maandalizi yamefikia hatua gani na hiki kimya kilikuwa na habari gani mpaka hivi sasa. Pendo, umekuwa kimya sana bana. Kwanza habari zinasema?
Habari za Tabora United, habari ziko poa sana. Tuko fresh, tuko fit.
Mko fresh, mko fit. Hapa katikati mambo kama mjini mnaonekana kumbe mpo, yani kimya kimya. Hayo yote ni maandalizi ya kwenda kumtazama, kumtafuna mtu, kutafuta miwa ya kutoka pale Manungu Turiani dhidi ya Mtibwa Sugar. Pengine maandalizi yamefikia asilimia ngapi na nyie kama Tabora United mmeshajipanga kwa asilimia ngapi kwenda kukabili kuanza sasa kampeni nyingine baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kucheza ligi kuu?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha mpaka siku ya leo. Ni jambo zuri sana kwetu sisi tukiwa na afya njema. Kwa kifupi ama nikielezea maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa Desemba 1 katika uwanja wetu, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwanza nikwambie kwamba sisi hatujawa kimya sana wala hatujapoa. Timu iko vizuri, timu inafanya mazoezi. Programu ya mwalimu huyu mimi napenda kumuita Profesa Goran Kopunovic, maandalizi ya mchezo yanakwenda vizuri, wachezaji wote wapo na morali kubwa sana kuelekea mchezo wa Desemba 1. Labda niwaambie tu kwamba kile ambacho kilikuwepo kina tuzuia sisi tusiondoke na ushindi katika takriban michezo minne, mchezo dhidi ya KMC, mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Geita Gold pamoja na Kagera. Sasa labda tiba yake tayari imeshapatikana na Banza Kolumba tayari alishawasili katika kambini kwetu sisi hapa wana Tabora, ameshawasili katika mkoa wetu wa Tabora na anaendelea na mazoezi. Tiba imesharejea. Sasa magoli yataingia kama kawaida. Hakuna kitu ambacho kitatuzuia sisi kuondoka na ushindi katika uwanja wetu pendwa, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kilichobakia tu mimi niwaambie tu mashabiki wetu hawa na Mboka Manyema waje wakiwa na furaha, wasiwe na wasiwasi, waje wakiwa na mavuvuzela, waje wakiwa na shangwe, mafilimbi, ikiwezekana hata waje hata na tochi. Kwa hiyo sisi siku hiyo itakuwa ni vikapu tu vya kujaza magoli, vikapu vya kujaza magoli. Banza Kolumba kashawasili katika viunga vyetu vya Yes, mtambo wa magoli ameshawasili.
Mtambo wa magoli.
Yule si unajua ni mtu ambaye hata mkija wanne mkimkaba mtambulia tu upepo, lakini mimi nawaambia kwamba kikosi kipo fiti sana pale mbele kama kawaida yetu. Yupo kijana kutoka Ghana Eric Okutu, kama mnajua akitoka Eric Okutu anaingiaga Abbas Abbas. Kwa hiyo sisi waga hatufanyi masihala kama kawaida yetu. Tena kule nyuma kule kuna uzio, mimi napenda kuita uzio ule ni ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo mimi nawaambia kabisa wapinzani wetu waje wakiwa wamejipanga kikamilifu sana, na sisi waga tumwachi mtu salama katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Kama mnakumbuka tuna historia kubwa sana katika uwanja wetu tangu championship. Mimi nawakumbusha tu, najua mashabiki wanaelewa hilo, hatujawahi kufungwa mchezo hata.
Hebu wakumbushe kwanza hapo historia inasemaje?
Historia inasema kwamba kuanzia ligi daraja la kwanza alimaarufu championship, hakuna timu yoyote ambayo imeweza kugusa nyavu zetu wala kufungwa. Hatujafungwa mchezo hata mmoja mpaka sasa hivi ligi kuu.
Hapa mbeleni mnahisi ni timu gani ambayo inaweza ikaja ikachukua alama tatu kwenye uwanja wa nyumbani wa Ali Hassan Mwinyi?
Kwa uhimara wa kikosi chetu, kwa uhimara wa benchi la ufundi likiongozwa na Profesa Goran Kopunovic huyu, sisi tuna jeuri kubwa sana, tuna jeuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Yaani jeuri hii ni kwamba sisi Tuna kikosi chenye wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Hatuwezi kufungwa na mchezo, hatuwezi kufungwa na timu hata moja, ije kuwa Simba, ije kuwa Yanga, tena Azam sisi tunawatamani hata leo wakija. Sisi hatutamwacha mtu salama.
Sawa, na turudi kwenye mchezo wa siku ya Ijumaa ambapo mnacheza na Mtibwa Sugar. Tukitazama mwenendo wa Mtibwa Sugar ni yani unasuasua mpaka hivi sasa nafasi ya 16 alama 3, na wametoka kufungwa goli nyingi dhidi ya Azam FC na wanadumbukia sasa kwenye dimbwi jingine tena dhidi ya Tabora United. Mtaendelezea pale pale mlipoishia kumfunga Mtibwa au mtakubali sasa na nyie iwe sehemu ya daraja watu kuchukua point?
Timu zote ambazo zinashiriki katika michuano hii ya NBC, kwanza tukumbuke kwamba ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League ni ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo hapa hakuna mchezo wala tusimdharau timu yoyote. Kila timu imefanya usajili wa nguvu, imesajili wachezaji wa kimataifa, wachezaji wa Tanzania wenye ubora. Kwa hiyo vilabu vyote sisi tunaviheshimu.
Maana mnaihofia Mtibwa Sugar?
Tunawaheshimu ila hatuwaogopi. Na hata wakikanyaga katika uwanja wetu hapa wa Ali Hassan Mwinyi, kipigo ni kile kile na wembe ni ule ule ambao ulimnyoa Tanzania Prison, ukaja ukamnyoa Dodoma Jiji na ukamkosa kosa kidogo KMC. Sasa ni zamu ya Mtibwa Sugar.
Maandalizi sasa tuseme, unadhani nyie mko bora eneo gani ambalo mkijitazama wewe kama afisa habari unaona tayari asilimia 60 ya kwenda kuchukua ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar zipo waziwazi?
Kwanza ni morali ya wachezaji. Morali ya wachezaji wakiwa katika uwanja wa mazoezi ni kitu ambacho sisi kama uongozi unatupa faraja kubwa sana. Wakiwa kambini, sisi kwa kweli inatupa faraja kubwa sana. Wachezaji wana morali kubwa sana. Sisi matumaini yetu ni kwa wachezaji. Unajua mchezaji akiwa hayupo kisaikolojia hata mchezo tunaweza tukapoteza, lakini ukienda kuangalia wanamboka wale, wanamboka Manyema nyuki wa Tabora, wachezaji wana morali kubwa sana, na hicho sisi kitu kinatupa furaha sana kuelekea katika mchezo wetu wa Ijumaa kwamba Manundu lazima ataendelea kupigwa.
Sasa tukitazama nafasi ambayo mko hivi sasa, pengine nyie kama viongozi lakini vile vile kama Tabora United, inawapa hali gani? Inawapa hofu au inawapa kuendelea kupambana zaidi?
Tumecheza michezo 9, tuna pointi 11 tukiwa nafasi ya 11. Sio nafasi nzuri sana. Kumbuka tuna mchezo wa faida, tuna michezo miwili. Kuna wengine wameshacheza michezo 11, sisi tuna michezo 9. Yes, kwa hiyo sisi tukimpiga mtu wetu kesho kutwa siku ya Ijumaa, tunachukua alama 3, tunakuwa na pointi 14. Tukimpiga tena Mashujaa pale katika uwanja wake wa Lake Tanganyika, tunajikusanyia alama 17, ambako sisi sasa tutapaa pale juu na kushika nafasi ya 4. Kwa sababu nafasi ya 4 yupo Singida Big Star ambaye naye mpaka sasa hivi tunavyoongea ameshacheza michezo 11. Kwa hiyo sisi tukishakamilisha michezo 11 tukashinda michezo yetu vizuri, tunamtoa pale Singida katika nafasi ya 4 na sisi tunakwaa pale tunaketi.
Sawa, tutazame ratiba namna ilivyo. Baada ya kucheza Disemba 1, Disemba 5 mna mechi dhidi ya Mashujaa. Mkitoka hapo mnasafiri kwenda Mbeya kucheza na Ihefu. Mkitoka hapo mnarejea tena nyumbani kucheza na Young Africans. Toka hapo mnacheza na Simba. Hii ratiba hapa katikati nyie inawapa hali gani, kwamba ni ratiba ngumu au mna nyie kwa upande wenu mnaitazamaje?
Sio ngumu. Kumbuka na hii ratiba ishatukuta katika michezo iliyopita. Kwa hiyo sisi tayari tumeshazoea ligi sasa hivi. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata changamoto kubwa, lakini sasa hivi tumeshazoea. Tutatoka hapa baada ya mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, tutaenda Lake Tanganyika tarehe 5, tutaenda katika uwanja wa Highland Estate kumenyana vikali na Ihefu tarehe 8. Ukiangalia hapa kuna siku kama mbili. Tukitoka tarehe 5 tutasafiri kuelekea katika mji wa Mbeya. Kumbuka pale kutoka Kigoma mpaka Mbeya, si tusichukulie mzaha mzaha, ni safari ndefu sana. Kwa hiyo pale tuna kama siku moja mbili kufika mpaka mji wa Mbarali. Kwa hiyo ni ratiba ndiyo ni kweli imebanana, lakini sisi tumeshajipanga kikamilifu. Hili ni jeshi. Mkishahamua kwenda vitani, hata kama mkikutana na kizingiti chochote, lazima kazi ifanyike.
Ratiba muiogope?
Hatuogopi ratiba, tulishazoea. Yes.
Sawa. Tumalize tarehe 15 Disemba dirisha la usajili linafunguliwa. Watu wanataka kujua kuna vyuma vitashushwa vipya au mtaendelea na wale wale?
Hilo ni kweli, hilo kila timu itahitaji kufanya usajili. Maanake kama mnavyojua timu yetu ndiyo ina wachezaji wazuri, lakini lazima tupate tena vyuma vingine vikali. Kama hilo litakuwepo mimi nitawajulisha, lakini mpaka sasa hivi bado sijapata programu yote kutoka kwa kocha Goran kwamba tutawaacha wachezaji wangapi na tutaingiza vyuma vingapi. Bado sijapata, na kama nikipata hizo taarifa basi mara moja mimi nitatangaza. Ila niwaambie tu kwamba mashabiki wetu popote pale walipo ndani na nje ya mkoa wetu wa Tabora kwamba Jumatano hii kuna special day kwa ajili ya mashabiki wetu. Mimi nawaambia kwamba Special day.
Special? Itakuwa saa ngapi?
Hiyo itakuwa majira ya saa 10. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba waweke bando na wapitie katika mitandao ya kijamii, hasa hasa katika peji zetu, kwamba katika ukumbi wa Orion kuna mambo makubwa sana yatafanyika. Kile kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wetu wote Tanzania ambako walipo, sasa kimeshawasili.
Hebu tupenyeze kidogo tu za chini chini za fukunyuzi kwanza tujue hapo kuna nini kinakwenda kutokea.
Nitakuwa nimeshaharibu tamu.
Kidogo.
Nitakuwa nimeshaharibu tamu. Mimi nawaambia kwamba kesho mashabiki wetu wawe tayari kushuhudia special day kwa ajili, nisema kwa ajili yao, ni kwa ajili yao wenyewe.
Basi sawa, bana sisi tukushukuru.